Siku kadhaa zilizopita nilikwambia kwamba game ya utangazaji imechangamka. Nikikwambia imechangamka ni kwamba imeanza kulipa pesa. Kwa sababu ukiona mtu anahama sehemu fulani then anahamia sehemu fulani, ujue kuna dau linapanda hapo. Kwa hivyo tunaweza tukasema hivyo ndivyo kama ambavyo wasanii wanahama lebo fulani wanaenda lebo fulani, ujue kuna dau limetangazwa kubwa zaidi ya lile ambalo ulikuwa unalipata, au kuna vitu ambavyo vinaprovidiwa hapo ambavyo vina make sense kwako. So yeah, watangazaji tumeona kulikuwa na hizo mishemishe za Dazan kaondoka EFM, tetesi zinasema anarudi Clouds FM, lakini pia tuliona Gerard Hando pamoja na Maulid Kitenge wao wameenda Wasafi FM. Tumeona Oscar Oscar pia ameondoka EFM, labda anaenda sehemu nyingine. So tunaona kama game linachangamka. Lakini tukaja kuona pia Majizzo alifanya usajili wake wa kipindi cha gospel ambapo aliwachukua watangazaji waliokuwa wanatangaza kipindi cha Wasafi FM akawaleta kwake, ambapo ni Masanja, mchungaji Hananja hakuwepo kule, lakini naye alimchukua kamweka kwenye media yake, lakini pia Lilian Mwasha naye pia yuko pale. Tukasema jamani, patamu hapo, kila mtu anataka vitu vilivyo vizuri, kila mtu anataka kuvutia wasikilizaji. So tukaja na hii mpya ya kwamba Majizzo amemchukua Masanja Mkandamizaji kama msomaji wa magazeti kwenye kipindi cha asubuhi pale kwenye redio yake ya EFM, kipindi cha Joto la Asubuhi, segment ya kunyambua na kunyumbulisha, kusoma magazeti. Watu tukasema man, hii mbona kama inakuja kuwa nzuri sana. Sasa kilichotokea ni kwamba kumbe hajamaliza. Kasema abiria watatu anampa mawazo. Yes, hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha akiwa amekaa juu ya pikipiki. Yes, hii ni picha ambayo imepigwa kwenye ile teaser ambayo walikuwa wanamkaribisha Masanja. Yes, Masanja wakati anakaribishwa uliona ile look ya ndugu yetu Majizzo. Sasa hapa naona kwenye caption ndo kumebeba kila kitu. Ameandika, nimemaliza kazi ya episode ya pili, nina hakika utaipenda. Sasa nikawa nawaza episode ya pili, yani ni kwamba usajili mwingine tena umefanyika au imekuwaje? Lakini akamalizia hapa chini kitu kitata kabisa, kaandika abiria wangu watatu ananipa mawazo sana. Sasa watu wakasema kwa sababu kama unajua kuconnect dots kama sisi hapa Rick Media, ni kwamba yeye alicheza kama bodaboda na ndo aliyomtoa abiria wake ambaye ni Masanja, akaenda kumtua pale kwenye headquarters za EFM, E Digital, EFM, ETV pale, TVE actually. So anaposema abiria watatu anamaanisha mtu mwingine anayembeba anaenda kumtua pale kwenye headquarter. Sasa ni nani na anaenda kwenye kipindi gani? Kwa sababu sisi bado tunaendelea kusubiri huo usajili ambao anataka kutuambia. Masanja yuko pale tayari kashaanza kazi na ndugu zake ambao amewatoa, I mean wametoka kwake ambao ni Gerard Hando pamoja na Maulid Kitenge tayari washaanza kazi. Sasa usajili wa abiria watatu ni nani? Question mark. Unahisi ni nani ambaye anaenda EFM sasa hivi kwa Majizzo? Ndugu yangu, nikukumbushe kwamba Rick Media tunadhaminiwa na Webline Computer, wauzaji wa kompyuta na accessories zake zote. Ukitaka unawacheki Instagram sasa hivi wanapatikana kama Webline Computer. So make sure unawacheki ili upate kitu chako bora kabisa, kwa sababu wapo kwa ajili ya kuhudumia wateja. Natamani kuona comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea kuhusiana na Majizzo. Unahisi game inaleta kuchangamka au game inateteleka au ni nini kinaendelea? Natamani kuona comment yako. I'm your girl Sarafina Jerry, and just like that I'm done. Bye.